Naongozwa na Roho, naongozwa na Roho, naongozwa na Roho.
Wanakuwa wanashuka hapa kituoni, na hii ndio album ambayo leo inakwenda kuzinduliwa ambayo inaitwa NAONGOZWA na ROHO ya Apostle Martin Bashando. Ya ndio album ambayo inakwenda kuzinduliwa, albamu ambayo ina takribani nyimbo kama 9 hivi ambazo kuna upendo, kuna fanya kazi, kuna uheshimu wazazi, kuna toa sadaka, kuna nyenyekea, kuna umenitendea mema, Yesu mwana wa Mungu, nimeokoka na ni kwa neema. Sasa tunataka tukaongee na Bashando sasa hivi kabla show haijaanza ya uzinduzi wa albamu yake NAONGOZWA na ROHO, kwamba tutegemee nini kutoka kwa Bashando. Sasa mimi na kameramani wangu tunaondoka sasa hivi, tunakwenda kufanya interview hii au tunakwenda kuzungumza na Bashando juu ya yeye ambavyo amejipanga kuhakikisha hii show inakaa vizuri. Mimi navuka barabara yangu narudi zangu kwenye mjengo MCBO. Leo unakwenda kuzindua albamu yako NAONGOZWA na ROHO, albamu ambayo ina ngoma kama 9 hivi. Kwanza ni ngoma ambazo mimi nasema ziko vizuri sana, ngoma ambazo ziko vizuri sana, nimezisikia, nimeona video zake, baadhi ya ngoma uko vizuri sana. Na hii ni issue ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiria muda mrefu sana. Sasa wewe kama Bashando, Apostle Bashando, unaizungumziaje show yako ya leo? Watu wategemee nini kutoka kwako? Maanake najua sasa hivi nimekuwahi hapa, ndio ulikuwa unataka kuondoka ukajiandae. Hebu tuambie wewe umejiandaje kuhusu leo?
Ninukuu kwanza, Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ndiyo roho na tena ndiyo uzima. Katika Biblia nzima huo mstari alioongea Yesu nimeuweka moyoni sana na naupenda sana, kwa sababu neno ndio linamjenga mtu. Dunia iliumbwa kwa neno. Kwa mimi sitaki kuahidi kwamba nitakuwa na wacheza show, nitakuwa na madancers, lakini ninachoamini kupitia neno nalokwenda kukuhubiria kupitia hizi nyimbo zangu litakwenda kukubadilisha na hautabaki jinsi ulivyo. Na ninakushauri wewe ambaye uko nyumbani unatazama kwenye TV, jipatie nakala ya albamu yangu, itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana ndani ya familia yako. Naamini una watoto wengi ambao tabia zao huzipendi na wenyewe inawezekana hawazipendi hizo tabia, wanajikuta zimewavaa. Uponyaji uko katika neno tunaolihubiri kupitia hip hop. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, hii ni kazi ya Mungu, isapoti. Mungu akubariki.
Yesu kwa mitaa, kila kona.
Kila kona ya mitaa.
Yes.
Yesu okoa mitaa, kila kona ya mtaa. Kwenye huduma ndo siri inayofanya. Kiburi sio kitu kizuri kwenye huduma, ndo siri inayofanya wengi wanarudi nyuma. Walikuwepo watumishi, mitume na manabii, akikupiga pawa muujiza haukawii. Walipojinua na kumfanya Mungu babu yao, aliwashusha na kufuta kumbukumbu zao. Yaliwapata ili sisi tuweze kutubu, hichi kizazi kinaofuata kisije haribu. Hebu sikia historia ya Nabii Eliya alipomwomba Mungu dua ya kujiinua, wote wamemgeukia bahari, mimi tu nimebakia, kumbe wako 7,000 waliosalia. Mungu ana watu wengi usiowajua, hivyo alichokupa tumia kwa kunyenyekea. Umemwombea mtu na akapona mafua, hicho sio kigezo cha wewe kujiinua. Kadiri unavyoinuka wezidi kunyenyekea. Kanisa limechafuka, shika mfagio fagia, saidia kubeba spika, hata viti wefuta. Kufanya hivyo utakuta kiburi kinaondoka. Nyenyekea chini ya mkono ulio hodari, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, nyenyekea chini ya mkono ulio hodari, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
Kipaji na sauti nzuri zaidi yangu mimi, na umeshahonga pesa nyimbo zipigwe redioni, lakini cha kushangaza nyimbo zako hazivumi, hadi unajiuliza hivi nina mkosi gani? Kumbe Jehova anatazama dhamiri ya ndani. Ni mwema sana ukiwa madhabahuni, ila nje ya madhabahu na kiburi kama nini. Unataka uitwe kanisa la watu wengi, kanisa la watu wachache, wakikuita hauendi. Unajiinua zaidi ya Yesu Mwokozi anayetutembelea pasipo kujali idadi. Walipo wawili watatu na yeye yupo, we unatazama wingi wa watu upate ujiko. Umekuwa mwiba kwa watumishi wenzako, yani kama sauti yako ndo inashusha uwepo, wakati ni neema tu iliyoko juu yako, na siku ikiondoka ndo imeshakula kwako. Vunja kiburi chako kwa kunyenyekea, ukishupaza shingo yako utajikuta umepotea. Dhabihu ya Bwana ni moyo uliovunjika na roho iliyopondeka, wala hata vidharau. Nyenyekea
chini ya mkono ulio hodari, chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, chini ya mkono ulio hodari, chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
nyenyekea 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 Milango imefunguka, una nyumba na gari, mavazi unaovaa ni yale ya bei ghali. Hauna njaa, mambo yako mazuri, lakini yameubadili mwenendo wako wa zamani. Ulikuwa mwombaji, rafiki wa mchungaji, unafunga tatu kavu bila hata kunywa maji. Kipofu kaona mwezi, sasa haukamatiki. Ibada haijaisha, unaondoka katikati. Umekuwa mjuaji na mwalili wa Injili, yani yako kumkosoa kila anayehubiri, wakati we mwenyewe hauwezi kuhubiri. Shtuka mwanangu, hizo ndo dalili za kiburi. Usijione mtumishi kwa shahada ya udhamiri. Injili ni uwezo wa Mungu ulio juu ya akili. Zinduka kwenye usingizi wako wa mang'amng'am. Mungu alimtumia hata punda wa Balaamu kuonyesha kanuni zake si kama za wanadamu. Nyenyekea, mikono juu, nyenyekea
chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, chini ya mkono ulio hodari, chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, chini ya mkono ulio hodari, chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, chini ya mkono ulio hodari, chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
nyenyekea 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 Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ndiyo roho na tena ndiyo uzima. Yeah. Bokazi iye.
Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Yesu okoa mitaa.
Kila kona ya mtaa.